Msikilizaji wa Nemi TV, leo tena ni siku nyingine ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuendeleza masomo yetu, na leo tuko kwenye shamba darasa letu, na leo hii nataka sasa tuangalie namna ya kupruni. Leo mmea wetu una siku 26, lakini cha ajabu umeanza kuleta matunda. Kama nilivyosema kwamba mmea kama umeuhudumia vizuri na ukaenda kwenye kalenda nzuri, basi kila hatua unaenda sawa sawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi mmea umeanza kuleta matunda kama nilivyokuambia, siku ya 30 mmea unakuwa na matunda mengi. Sasa leo nataka nikuelekeze namna ambavyo tunafanya pruning. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, nimekuwa nikipigiwa simu na watu wengi sana wakiniuliza kama una pruni majani. Kimsingi majani hatupruni. Majani hatupruni, lakini tunachokipruni ni yale matunda ya kwanza ambayo ndio naenda kukuelekeza namna ya kupruni. Kwa mfano, hebu leta hapa angalie, mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV. Kwa mfano ukiangalia mmea, hebu sogeza hapa angalie tunda letu hapa. Tunda letu kwa mfano tayari mmea una tunda hili hapa. Hili ni tunda la kwanza ambalo nilisema kimsingi tunatakiwa tuliondoe ili kuupa nafasi mmea kuweza kupata nguvu na baadaye kutuletea matunda mazuri. Kwa hiyo unachokifanya unalikata hili tunda namna hii, unaliondoa namna hii, unalikata namna hii, unaliondoa. Ukishaliondoa ukiona hili tunda kwa mfano, tunda hili linalokuja ni kama halina afya. Kwa hiyo tunayaondoa haya ili kuupa nafasi mmea matunda atakayokuja yawe na nguvu, na mmea tayari utakuwa umeshakuwa na nguvu na una uwezo wa kufyonza nutrients za kutosha na kutuletea matunda mazuri. Kwa hiyo hatukati maua na wala majani, lakini tunaondoa matunda ya kwanza, matunda kama haya hapa ambayo yanakuwa hayana afya ndio tunayaondoa. Kwa mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, unaweza ukaona kwamba hatua baada ya hatua tunaelekezana namna ambavyo tutafanya. Juzi nilikuwa nikikuelekeza namna ambavyo tunaweka mbolea na mmea wetu ukiuangalia hivi sasa, umeona mmea wetu umeshatambaa mpaka huku, umeshatambaa, umeshaleta vichwa na umeshalala. Kwa hiyo tulisema ile mbolea ya NPK ambayo tunaiweka pale ambapo mmea tayari umeshaanza kulala na unajiandaa kuleta vichwa. Tukasema sasa ukishaweka ile mbolea ya NPK inakusaidia maua na matunda kuchanganya. Sasa ndio hiyo unaweza ukaona matunda tayari yameanza kujitokeza. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, sisi kazi yetu ni kukuletea maelekezo haya. Kimsingi tunafanya bure, lakini tunahitaji kuwahamasisha vijana kuingia kwenye kilimo na waachane na masuala ya kusema kwamba kilimo cha matikiti ni kigumu, sijui na ukiangalia we mwenyewe mmea namna ambavyo unaendelea ni hamna kazi ambayo imefanyika sana ya kutisha, lakini ni kufuata tu taratibu na kanuni za kilimo bora. Baada ya kufika hapo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, bila shaka kuna kitu umejifunza, na niendelee kushukuru wewe ambao unaendelea kunifuatilia na wale ambao mnaendelea kunipigia simu, tunaendelea kubadilishana mawazo. Mimi nakukaribisha, lakini pia tunayo Nemi Group, Nemi Farm Group. Kama una mambo mbalimbali ya kutaka kujifunza, ushauri wa kitaalamu, basi unaweza kujiunga kwenye Nemi Group na unachangia kidogo tu, unakuwa ni mwanafamilia wa Nemi Group. Kwa zile changamoto za kilimo, kama uko shamba umepata changamoto, unapiga picha unatutumia pale kwenye Nemi Group na kwenye WhatsApp, na tunaweza tukakushauri sasa na tukakusaidia vile ambavyo unakuwa umepata changamoto. Baada ya kusema hayo, usisahau kusubscribe, kulike na comment kama ni mara yako ya kwanza, ili na wewe uweze kupata video zetu mara tunapokuwa tumeziposti. Baada ya kusema hayo, nikutakie siku njema. Si mwingine niliyekuletea makala hii ni David Joseph kutoka hapa hapa shambani. Yaani kama hujarekodi. Namna ambavyo tunatengeneza mifereji, ukiangalia sisi mifereji yetu jinsi tulivyofanya, ili mmea uweze kuwa mzuri, hutakiwi kutengeneza mfereji halafu unapanda katikati ya mfereji. Kuna watu walikuwa wakiniuliza kwamba sasa mifereji unatengenezaje na unapandaje? Ukiangalia sisi tumepanda hapa kwenye kingo za mfereji. Hebu sogeza hapa, angalia hapa. Tumepanda hapa kwenye kingo za mfereji hapa. Hizi kingo za mfereji kwa nini tunapanda hapa? Ni kwa sababu unapoweka mbolea, maana yake mbolea isibebwe na maji. Kumbuka kwamba hapa katikati yanapita ni maji. Kwa hiyo kama ungeweza kuwa umepanda huko katikati, maana yake unapopitisha maji, maji yanaibeba ile mbolea, kwa hiyo mmea unakosa ufanisi. Ndio maana sisi tunapanda hapa pembeni kama hivi, ili kwamba mmea wetu mbolea tunaiweka huku na maji yanapokuwa yanapita basi hayagusani na mmea, lakini tu kwamba mmea unakunywa unyevunyevu. Ikumbukwe kwamba mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, mmea haunywi maji, lakini mmea unahitaji ardhi ilowane ili uweze kufyonza nutrient ambazo zipo kwenye udongo. Kwa hiyo ndio maana sasa mmea unahitaji maji tu yanapopita hapa pembeni, basi yaweze kulowanisha hili eneo na mbolea tulioiweka isibebwe na maji. Lakini pia unapokuwa unapalilia, maana yake unaupa nafasi mmea kuweza kutengenezea vizuri na uendelee kupata rutuba, kwa sababu hapa tayari hapana rutuba. Maana yake huu udongo hapa umeshautoa, umeuweka sehemu nyingine. Kwa hiyo unapopanda mmea wako huko katikati, kimsingi ni kwamba hauwezi ukafanya vizuri. Ndio maana watu wanaopanda huko katikati wakati mwingine wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu mmea unakuwa unabebwa na maji. Lakini pia matikiti yanapokuwa ni madogo, hayahitaji pia yafunikwe na maji. Yaani maji yaingie kwenye majani yanaenda kuharibu. Ndio maana haitakiwi maji yafunike majani, lakini pia udongo kuwa kwenye majani, kwa sababu haya majani kama tulivyosema ni kwamba mmea wa tikiti unahitaji kutengeneza chakula cha kutosha, kwa sababu unahitaji masaa yasiyopungua 8 yakiwaka, jua likiwaka kama hivi masaa 8 ili mmea uweze kutengeneza chakula chake cha kutosha. Kwa hiyo sasa chakula kinatengenezwa kupitia mfumo ambao tunaita photosynthesis, ambapo haya majani yanatakiwa yasiguswe na udongo. Ndio maana tunasema unapokuna mwaga maji yako, basi maji yapite hapa kwenye mfereji yasiweze kudisturb mmea. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, bila shaka sasa hiki ni kipande kingine ambacho kinakupa mafunzo namna ya kutengeneza mifereji kama unamwaga kwenye mfereji, lakini kama unatumia drip irrigation hiyo inakuwa haina shida. Lakini nazungumzia wale ambao wanatengeneza mifereji kama sisi namna hii, ambapo mmea unakaa kwenye matuta. Ukiangalia hapa mmea umekaa kwenye matuta mpaka mwisho kabisa, lakini matuta tunapanda kwenye kingo za tuta. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, bila shaka tumefika mwisho wa kipindi chetu.